Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na Tanasha Donna Oketch bwana.
Ndio wamekutana.
Naona Karima Story bwana siku hizi bwana naye anajitahidi kumwongelea Tanasha. Umemwona hata toka jana eh?
Ya, anampost kwa maana yake nahisi labda anatafuta mashabiki ambao ni wa Tanasha pia wawe chini yake. Kwa Karima Story jiongezee followers ambao wanamshabikia Tanasha.
Lakini Tanasha alisema kwamba yeye peji za udaku yani hapendelei kuongelewa huko. Lakini zina boost.
Hapendi kuonekana kwenye ya peji za udaku bana, unaweza kuzichukua.
Unaona wamejaribu kumpost post ta, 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 ta. Niliona jana peji nyingi kweli zimempost post hapa, hata video yake imeongeza speed bwana.
Niliona toka juzi walimposti nini zinatembea ya kabisa. Kwa lazima tukubali hawa watu bana wanasaidia sometime. Wanasaidia. Ukiona hadi wasanii wakubwa kama kina Mondi, wana Karima Story anakuambia washawahi kuwatumia, wakina Harmonize tunaona kabisa wanawatumia. Unaona kwamba hawa kumbe wana mchango fulani kwa sababu ni watu ambao wako active tuseme, yani wenyewe kila kitu ambacho kinatokea kwa muda huo wanakiposti, wanakiongelea, wanafanyaje. Kwa maana yake kama ni issue fulani hata kupromote wewe msanii kwamba si msanii anafanya hiki na hiki, japokuwa na wenyewe wanakufanya kukuposti wanapata followers pia, unaona, lakini pia na wewe kuna kitu ambacho unachokipata kupitia wao, una gain kabisa.
Una gain. So hapa naona Karima Story bwana amemposti Tanasha na kuja na kusema kwamba unaonaje hatua za Tanasha Donna Oketch kwenye mziki kwa sasa? Na sasa hivi tunavyozungumza ana wimbo wake mpya ambao unaitwa Complicationship. Umeitazama video yake? Unampa max ngapi kwenye hiyo video? So kwa sentensi ya, yani ukiangalia tu hata kitu ambacho amekiandika Karima Story, unaweza kuona kabisa hapa kwamba labda Tanasha baada ya kuona labda wale jamaa kwa vile nilisema mimi sitaki kuongelewa kwenye peji za udaku wa mamoko nikaushia video yangu haitembei, sasa inabidi nianze tu kuwatafuta.
Umeamua kunikaushia. Okay.
Bwana Karima Story vipi?
Vipi bwana, tucheki bwana, cheki hata
Hebu wasitue basi watu, wasitue watu.
boost kidogo bana, kwa sababu maelezo ya Karima Story ni kama vile anawakumbusha watu Tanasha akatoa ngoma, nendeni mkaangalie. Kwa hiyo maana kama vile ni kama vile kuna maelekezo fulani kapewa kwamba mfanye hiki na hiki na hiki.
Kuna mchongo fulani hivi ambao anaendelea. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ako busy muziki wake, she is not after kiki wala kuongelewa. Okay, huyu ni Mkenya huyu. Anasema kwamba ako busy muziki wake, ako busy muziki wake au ako busy na muziki wake.
Na muziki wake. Na muziki wake.
Okay, kwamba ako busy na muziki wake, she is not after kiki wala kuongelewa. Nyimbo anaipa max 105. Sasa kwamba nadhani Karima Story anaposti kitu bila kulipwa. Kwa sababu kwamba true. Hata mimi nawaza hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba hata tulimsahau, uzuri yeye mwenyewe analijua hilo kwamba wabongo aishanikaushia.
Okay.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani we kumsahau kumebadilisha maisha yake. Kwa sababu kwamba acha uchokozi wewe. Kwa sababu kwamba jua kuandika Kiswahili mwanzo ili upate comment. Kwa sababu kwamba aliyekwambia mimi ni Mswahili ni nani? Kwanza nafaa pongezi kwa cha, kwamba kwanza nafaa pongezi. Cha pili Kiswahili ni lugha kwamba ni lugha yangu. By the way, anasema kwamba shughuli zangu zinaniingizia hela. Hamna anayeelewa Kiswahili. Anasema kwamba mimi natumia lugha ya kimataifa, natumia Kilami. Baba sasa lugha ya taifa mwezi, jamani sijui huyu ameandika nini. Kwa sababu kwamba she is a hard worker. Na Mungu atazidi kumjalia. Kwa sababu kwamba jamani tuko busy na attitude, tusisumbuane please kuanza kuingizana mafaili mapya. Kwa sababu kwamba akae nyumbani amlee Nasibu Junior bado ni mdogo sana. Mziki upo sana, hawezi jua miaka baadaye, vizazi vya baadaye masikio yao yatakuwa yana nini? Yana huruma labda.
Kwamba baadaye ndio atakuja waanze
Sasa kwa muziki upo sana, huwezi jua miaka ya baadaye, vizazi vya baadaye, masikio yao yatakuwa na huruma labda.
huruma kwa kufanya kusikiliza au
Okay, kumfuatilia.
kumsikiliza naye Tanasha. Okay.
Kwamba kwa sasa hivi akae nyumbani kwa sababu muziki upo sana tu.
Ale mtoto.
Vizazi vya baadaye vitampa pia attention.
Okay.
Umeingia sasa kwamba tatizo lake anaimbia kwa mapua, amelaza ulimi, hata waga simuelewi.
Kwa anaimbia puani.
Eti ameimbia mapuani alafu amelaza ulimi.
Amelaza ulimi. Kiaje sasa yani?
Hata kimbia alafu siinue ulimi.
Sasa afu ulimi umelala yani haunyanyuki, maana yake si changamoto sasa, sio kuimba tena.
Hii hapa sasa kwamba kafanye surgery ya masikio kwa sababu wangu muelewi Tanasha, basi kafanye surgery ya masikio.
Watu wana mambo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba power of WCB, kumbe ako more than 8 million but sasa wenye kwamba wenye wanajubeba na wako chini ya WCB, take her as an example. Sijui ana maana gani kwamba kumbe ako na more than 8 million but sasa wenye wanajubeba na wako chini ya WCB, take her as an example. Sijui ana maana gani?
Milioni nane, sijaelewa.
Kwa sababu kwamba wanaume kwa nini kwa sababu kwamba wimbo uko fire, kila kitu ni original. Mama NJ ni moto akotea mbali, lakini content ya video sikupenda. Dansa wake ni zero kabisa. Video zake za mwanzo zilikuwa bora kwa quality na originality. Music ni 100% perfect, lakini video
Hajapenda. Kwa maana yake kuna mwingine niona jana anasema kwamba video iko poa, si ni nini kitu kiko poa, si akakosoa kasoro nini kwenye uimbaji. Kwa maana kila mtu anakuwa ana mtazamo wake.
Sasa kwamba 100 kwa 100 nampa alama zote. Kwa sababu kwamba huyu anajua kwa ajili ya Simba. Umeingia sababu kwamba bila kumwongelea Diamond hujaenda chooni. Sasa hapo sasa amemwongelea Tanasha.
Tanasha. Hata Diamond hapo kidogo kaachwa, maana Kali Mastori alikuwa achelewa kusema kwamba hivi na Asivi anamtisha hadi Diamond. Lakini Asivi kamwongelea Tanasha na akasema kwamba ngoma yake katoa, mnaiongeleaje? Mnampa max ngapi? Kwa sasa hivi kidogo Diamond kampumzisha kidogo kwa mbali.
Huyu hapa anasema kwamba I find her music boring but I love her. Kwamba muziki zake zinaboa lakini anampenda. Huyu mwingine anasema kwamba muziki wa kulala. Kwa sababu kwamba huyu kwamba atuletee tu mtoto huku. Huyu mwingine anasema kwamba she's a hard worker, tunampenda mashallah. Kwa sababu kwamba mwanamke na nusu huyu. Kwa sababu kwamba hakuna kitu hapo. Kwa sababu kwamba imeweza sana. Kwa sababu kwamba akuje Konde Gang tu tumsaini. Kwa sababu kwamba mimi shabiki yake from day one, but hii industry ya muziki ni kazi ngumu sana. Especially saa hizi analea as a single mom. Ako bado cause kwamba ako bado cause if you check her single song, kwamba if you check her single songs kufikisha 500 viewers ni hadi. Anasema kwamba she need to collaborate with a big artist to forget about Nigerians. Anasema kwamba they can't help her without anything in return. And there's kwamba and the last but not least to cooperate with management ni hiyo tu. Manake huyu anamaanisha kwamba ukiangalia kwamba if you check her single songs, kwamba ukiangalia nyimbo ambazo yuko yeye mwenyewe kufikisha 500 viewers ni hard.
Yuko yeye mwenyewe.
Sawa, mbona sawa ilienda.
500 tu wale
So anasema kwamba she need to collaborate with big artists and forget about Nigerians.
ilitembea yenyewe.
They can't help her without anything in return. And last but not least, to cooperate with management. Ni hayo tu. Kwa sababu kwamba nyimbo zake zenyewe ni complicationship kabisa. Bwana, comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.